Support ni kidogo, hatuna support. Watu support masasi na vingine vifaa, chakula wenye wanaletwa hapa Uvira. Sisi kama vile wazalendo hatuwataki kwa sababu waliacha wanaujisha huko Nord Kivu na wanakimbilia hapa. Sie hatuwataki. Hatupendi wakae hapa, sie waturudishie observance mwenye alikuwa hapa Uvira. Tuombe Mungu, tujikaze, nchi ni yetu, tutaipigania, tutaigombania, tutafyeka adui Mnyarwanda atarudi kwenye litoka.
Usikose kusubscribe channel yetu.
Na ndugu wapenzi watazamaji wa Kibenge TV, mara nyingine tena, kutokana na hali iliyopo nchini DRC, tumeamua kumtembelea mojawapo wa wazalendo jijini Uvira kuzungumza naye mawili matatu. Basi jiunge nami moja kwa moja.
Usikose kusubscribe channel yetu.
Jambo sana.
Kwa majina na kujitambulisha.
Mimi naitwa James Fyeka Adui, porte-parole wa MPDAC ya General Commander Rukumeta Pierre. Okay, naweza kusema tu kama Uvira leo watu wanaweza kufanya makazi, Uvira inaweza pata amani ni koalisio ya Kashumba pamoja na General Rukumeta Pierre ndio benye balifanya security mu Uvira, na kwa sasa amani na tunaanza kupata amani. Na kinye naweza kusema juu ya hawa wa general wa FARDC wenye wanaletwa hapa Uvira, sisi kama vile wazalendo hatuwataki kwa sababu waliacha wanaujisha huko Nord Kivu na wanakimbilia hapa. Sie hatuwataki, hatupendi wakae hapa, sie waturudishie observance mwenye alikuwa hapa Uvira.
Bukavu mara kwa mara nakuwa wazalendo wanakuwa wanaingia wanajaribu kupiga M23. Je, ni wazalendo hapa kwetu Uvira wala wa Mwenga wala wa wapi?
Bukavu mwenye napiga adui ni Colonel Foka Mike ndio mwenye kunafyeka adui Bukavu.
Mpaka sasa Bukavu, yani waraia wa Bukavu wanazidi kuumia muda wote, kubakwa, sijui kunyanyaswa. Nyinyi kama wazalendo hapa Uvira wanakuwa wanategemea, je, msawahi kuwaza kuhusu hiyo wala?
Kama M23 inaendelea kuua watu ni serikali yetu ndo iko mbovu, lakini sisi kama vile koalisio ya Mheshimiwa Kashumba tuko na nguvu za kufyeka adui. Ila tunaomba serikali kwa sababu support ni kidogo, hatuna support. Watu support masasi na vingine vifaa, chakula. Tutaenda Bukavu kufyeka adui.
Unadhani ukipata chakula na minisio kufika Bukavu inalomba nini?
Kisha kupata chakula na minisio, gari tu basi.
Bukavu mnaingia.
Oui. Sisi kama tuko hapa Uvira hatukuja juu ya mwanamke kuvala mapantalo. Manake ule mzalendo mwenye anakataza mwanamke kuvala pantalo anarate misio yake. Si misio yetu ni kufyeka adui. Nadhani mwanamke ndo anajua kisa tavala. Mwanamke yeye peke nzamiri ndo mtu. Siye kama tuko hatukukuja juu ya mwanamke tukubataze basivale, hapana. Rais mwenyewe anaautorize. Hatuwezi kataza mwanamke kuvala pantalo, hapana. Siye vizio yetu ni kufyeka adui, nchi yetu ipate amani. Vingine vya mapantalo nadhani wapasteri wataendelea kuomba kusudi wale wenyewe wanavala mapantalo na majipe ya mfupi awaombee waokoke tu. Ule mzalendo mwenye anakataza pantalo sijui nini, ule ile ni njala. Ile ni kucreate motif amfunge ili apate chakula.
Bukavu itarajie nini kutoka kwenu?
Watu ya Bukavu wasiogope. Sisi ni fyeka adui, tuko tunaenda Bukavu tutawasaidia.
Basi neno fupi tu kwa watu ambao wanatusikiliza, pengine serikali, watu ambao wanawasaidia kimoja wala kingine, neno fupi kwa watu ambao wanatusikiliza muda kama nao.
Mimi naweza kuambia wakaaji wa Uvira hata na serikali yetu ya Kongo, tuombe Mungu, tujikaze, nchi ni yetu, tutaipigania, tutaigombania, tutafyeka adui Mnyarwanda atarudi kwenye litoka.
Tunashukuru.
Merci, Mungu abariki.
Usikose kusubscribe channel yetu.